Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika Mastori na Official Rizma. Hivi unaposherehekea siku yako ya kuzaliwa, nani unamtaka hawe wa kwanza kabisa kukuwish heri ya siku yako ya kuzaliwa? Basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kwa kupata taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. Mimi naitwa Official Rizma, Lizwa Mama. Unapozungumzia mahusiano, basi Waswahili nao vile vile hawakosi maneno yao. Utasikia penzi upaja tia neno usutwe, au penzi kikohozi hakifichiki. Sio maneno yangu mimi Official Rizma, bali tumeyakuta kwa jamii yetu. Leo tarehe 15 mwezi wa 7 ni siku ya kuzaliwa kwa Paula Kajala. Na ni nani mtu muhimu zaidi wa kumuishi zaidi ya mama yake na mpenzi wake? Kwa mara ya kwanza mpenzi wake Rayvanny amemuishi kwa kutuma picha katika peji yake ya Instagram ikionyesha wakiwa pamoja kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa Rayvanny amepost picha 4 wakiwa pamoja na Paula, na katika caption ameweza kuandika even these flowers are jealous of your beauty, happy birthday Bonnie, na kumtagi Paula Kajala. First time Rayvanny amemtagi Paula na kushare zile picha ambazo wameface camera. Yes, kama unavyojua ni mwanzo wa penzi lao kuwa wazi zaidi. Tutarajia kuona vitu vingi zaidi baada ya Rayvanny kuachia sasa penzi lao. Ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comments. Gigimani ameandika kwamba nyie, mimi naogopa sasa hapa ukicomment kwa furaha ya mahusiano nikikutafuta matatizo na dada yangu, ila picha nzuri mtu na mtoto wa msanii mwenzie, ila alipangalo Mungu sisi hatuwezi kupangua. Bahati Kenya ameandika kwamba mlete basi shemeji, nina zawadi yake, akaika na zile emoji za pongezi. Official Baba Levo akaika zile emoji za moto. Musa Yusta ameanza na emoji za kicheko, alafu akaandika kwamba nyie viatu vya Faima sijui nani anaweza kuvivaa jamani, roho inaniuma kama mimi wallahi, wanaume shikamoo. Komenti yake ikajibiwa na watu wengi zaidi, lakini moja wapo ni huyu hapa anaitwa Janeti binti Makini. Ameandika kwamba hawa watu unaweza kuweka zamana benki ukachukua mkopo alafu usilipe. Difa Base ameandika hakika zile emoji za kopa zipo mbili, afa akamtagi Rayvanny. Fahamu zaidi TZ ameandika angalieni lisije likawakuta hili neno la mtaachana tu, akaweka emoji za kucheka. DJ Omi Crazy ameandika maelekezo mmebasti. Yes, hizo ni baadhi tu za comment ambazo nimeamua nikushirikishe na wewe katika posti hii ambayo Rayvanny ameweza kuiposti katika page yake ya Instagram. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama, na hii ilikuwa ni Mastori na Official Rizma. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Mastori na Official Rizma mpo nguvu na shule bora kabisa wa dereva ya New Vision VTC Driving School. Wanakuambia kwamba ukitaka kuwa dereva bora basi tembelea shule hii bora kabisa, utakutana na wakufunzi mahiri na watakufanya wewe kuwa dereva bora. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.